إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. إخوة في الله، أيها المستمعون، أيها المسلمون، watukufu wa Kiislamu, tukiendelea na kalima fupi katika muda huu baada ya adhuhur, na katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na suala la kuomba dua na dhikri za kisheria, na kwamba dhikri na dua ni katika ibada, sio jambo tu ambalo mtu anaweza akajizulia mwenyewe na akaanzisha upande wake kwamba hizi ni dua zangu na hizi ni adhkari zangu akazileta tu. Hiyo ni ibada. Na ya kwamba jambo la kumtaja Allah na kumwomba Allah anatakikana mtu alilete ndani ya nafsi yake pasina na kudhihirisha wazi wazi dua zake na adhkari zake, nawe chini ya kuinamisha sauti yake. Tukawa tumeisoma aya Qur'ani, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarru'a wa khifatan wa duna al-jahri min al-qawl bilghudwi wal asal wala takum min al-ghafilin. Allah anasema na mtume wake, na makusudio kitabu hapa lijamii almuslimin, ni kwa Waislamu wote. Na amtaje Mola wako e Muhammad katika nafsi yako, tadarruan, katika hali ya kujishusha, kunyenyekea kabisa, hali ya unyenyekevu wa ndani kabisa, wa khifatan, na huku unaogopa, waduna aljahri min alqawli, na pasina na kudhihirisha wazi wazi maneno yako hayo, maombi yako, bilghudwi wal asal, na jambo la kumtaja Allah tabaraka taala lifanye asubuhi na jioni. Wala takum min alghafilin, na wala usiwe ewe Muislam ukawa miongoni mwa wale ambao walioghafilika na kumtaja Allah tabaraka taala. Wao wako na dunia zaidi, wameghafilika na kumtaja Allah na Allah wamemsahau kabisa. Tukawa tumetaja baadhi ya kuwali mbalimbali za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na jambo la kuleta dua, kwamba mtu aombe, na masahaba walimwambia Mtume Allah, akaribu rabbuna fanunajihi, ya Rasulullah, je, Mola wetu sisi yuko karibu tunong'one naye tu, ya Allah ya Allah. Am ba'idun fanunadihi, au Mola wetu yuko mbali tumuite kwa sauti kubwa. Faanzala Allahu azza wa jalla, ndipo Allah aliposhusha aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni karib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Na wala usidhihirishe dua zako, na wala usizifishe dua zako hizo ukazificha ikawa mwenyewe hujisikii. Na pita katikati ya kudhihirisha na katikati ya kuwa chini kabisa, usiwe chini na wala sauti isiwe juu. Tukaahidi kwamba tutakuja kuangalia sharti za dua, kwa kuwa dhikri na dua ni katika ibada, kuna sharti zake. Miongoni katika sharti za dua na dhikri ya kumtaja Allah, jambo la kwanza kabisa al-ikhlasu, Kumkusudia Allah moja kwa moja, dua na maombi na dhikri unazosoma, usije ukamkusudia mwingine yoyote, umkusudie Allah. Tena umkusudie moja kwa moja. Zimekuja aya nyingi tu za kuwataka Waislamu wanapoomba dua zao wamkusudie yeye Allah. Allah amesema miongoni mwa aya hizo, waduuhu mukhlisina lahu ddin, na muombeni yeye Allah hali ya kumtakasia yeye ibada. Lifanyeni jambo hilo, na hilo jambo hawalipendi makafiri, kwamba nyinyi mnamuomba Allah peke yake. Mbona kuna watu matajiri, kuna watu wana nguvu duniani, kwa nini msiwaombe wao? Hilo jambo makafiri wanalichukia. Ndio mwisho wa aya hii Allah akasema, walau kariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia nyinyi kwamba maombi yenu na adhkari zenu mnamkusudia Allah, nyinyi endeleeni kumkusudia Allah tabaraka taala. Hii ni katika sharti ya kwanza kabisa, al-ikhlas, na ndio jambo ambalo waliamrishwa Mayahudi mwanzo, wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa, na wala hakuamrishwa Mayahudi isipokuwa wamwabudie Allah hali ya kumtakasia yeye ibada, tena hali ya kumili katika dini moja kwa moja, waachane na ushirikina. Hii ni sharti ya kwanza, al-ikhlas. Sharti la pili, almutabaa. Hiyo ibada yako na dua yako unayoiomba, unamfuata mtume wewe au umerithi tu kwamba babu yangu kanifundisha dua hizi, mwalimu wangu kanifundisha dua hizi, hizi ni dua zetu sisi tunaomba hizi. Unamfuata mtume katika maombi yako au unatunga tunga dua tu mwenyewe, umekaa hivi na kujitungia mwenyewe dua? Kuna mtu alikaa akajitungia dua alafu akaandika alafu akazitupa katika mtandao, chukueni dua hizo. Dua zote ni upuuzi mtupu aliomba. Kwa nini? Kwa sababu alileta katika fikra zake, tuacha hapa, hapa nifanye hivi, hapa nifanye hivi. Sharti ya dua na dhikri vile vile almutabaa, ni kumfuata mtume wa Allah, kwa sababu matendo yoyote yatakapokuwa ndani yake hayana ikhlas na yala yakawa hayakusibiti, aelewe mtu hayakubaliki matendo hayo. Na itakapokuwa matendo hayo yamepatia kweli kweli, yamepatia, lakini siko ikhlasi, kadhalika hayatokubalika mpaka iwe ni ikhlasi, yamekusudiwa kwa ajili ya Allah, yathibiti, na mwisho yawe katika sunna, kama amemfuata mtume Allah katika maombi yake. Allah anasema wattabi'uhu la'allakum tahtadun, mfuateni mtume Allah katika kila chenu ili mpate kuongoka nyinyi. Wa in tuti'uhu, na ikiwa nyinyi mtamtii mtume Allah katika maombi yenu na adhkari zenu, tahtadu, mtaongoka. Sharti la tatu la dua na dhikri ya kukubaliwa dua yake na adhkari zake, athiqa, athiqatu billahi ta'ala, au ni mkweli, ni kweli unamuomba Allah, au unafata mkumbo wa watu kwamba nimekwenda katika tarawehe, kwa hiyo pale kuna mazogo ya dua, watu wanaleta adhkari zile, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim la afwa, na kila mmoja anaonekana pale jasho linamtoka, mkumbo unafuata. Ni mkweli kweli kama anaomba dua kwa ajili ya Allah, au ni mkweli tena, au ni mwenye kuyakinisha hicho anachokiomba hicho, iwe anayakini kabisa kwamba Allah anaitika. Imekuja kwenye hadithi ya Abi Huraira, Mtume kasema, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, nyinyi Waislamu muombeni Allah, muombeni Allah hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuyakinisha kwamba mimi dua zangu zinaitikwa na Allah. Unayakinisha hivyo kweli kwamba dua zako zitaitikwa na Allah? Mtume amesema, ma min muslimin yad'u Allah bid'awati, hakuna muislamu yoyote atakayeomba dua yoyote, laisa fiha ithmun, ikawa ndani yake hakuomba mazambi, wala qati'atu rahim, wala hakukata ukoo, Kwamba kishawavuruga jamaa zake, kishakata ukoo, halafu anakwenda kuomba dua. Hakufanya jambo la dhambi, hakukata ukoo wake, ameomba dua, illa a'tahu Allahu biha, isipokuwa Allah lazima tampa hicho alichokiomba. Wa fi riwaya ihda thalath, atampa moja katika mambo matatu. Hadithi ni refu sana. Sharti ya nne ya kukubalika dua, hudhuru alqalbi wal khushu' wa raghbatu fima inda Allah min athawabi wa rahbatu mimman indahu min aliqabi. Kuhudhurisha ule moyo wako, ujilazimishe kwamba ule moyo wako kwamba uko mbele ya Allah unamuomba Allah tabaraka taala, uhudhurishe moyo wako. Yani kama vile mtu yuko darasani alafu anafanya mtihani au mwalimu anasomesha, je, yuko mbele ya mwalimu kweli? Au anasomeshwa alafu fikra zake ziko huko? Kuhudhurisha ule moyo wake na khushui yake ihudhurishe, na awe ni mwenye kupenda na kutaraji yale anayoyaomba kwamba Allah atampa. Atarajie anachoomba kwamba Allah atampa, na awe ni mwenye kuogopa kilicho kwa Allah katika adhabu zake, kwamba mimi kama nitafanya makosa adhabu za Allah siziwezi mimi. Hayo waliyafanya mitume wote. Nabii Zakaria aliwahusia wanawe na familia yake, na Allah anasema walikuwa yaduunana raghaban wa rahaba, wakituomba sisi kwa mapenzi na kutuogopa, wakanu lana khashiin, na walikuwa kwetu sisi Zakaria na watu wake ni wenye kunyenyekea kwetu. Hudhurul qalbi wal khushu', kuhudhurisha ule moyo wake mtu. Na kama angefanya hivyo, anahudhurisha moyo wake na wala singefuata mkumbo wa watu na maneno ya watu, angeona kwamba anamharibia tu basi, wanamuingizia katika mashakio yake na moyo wake vitu ambavyo vinamfanya kumtoa katika takwa. Lakini wapi, Waislamu wamekuwa mbali sana na kusoma ile dini yao. Sharti ya tano, al-azmu wal-jazmu wal-jadd, kuazimia. Unaazimia hasa Allah atanipa, na unayaweka maombi yako moja kwa moja kwa Allah, na unafanya bidii, mwisho wa bidii katika kuomba. Na hayo ni kwa hadithi ya Anas bin Malik. Mtume amesema, idha daa ahadukum falyazim fi du'a, atakapoomba mmoja wenu, wakati atakapoomba mmoja wenu katika dua, aazimie hasa katika dua zake zile. Wala yakul, na wala siseme Allahumma in shi'ta fa'atini fa inna Allah la mustakriha lahu, ewe Allah ukitaka nipe, ukitaka nipe, maana yake ukitaka usinipe, ukitaka nipe, ukitaka usinipe. Mbona maneno mabaya sana hayo? We mtu una haja kubwa, unakwenda kwa tajiri, unahitaji sana kabisa, halafu namwambia yule tajiri, ukitaka nipa, ukitaka usinipe, hiyo yako bwana, wewe mwenyewe unahitaji, atakupa kweli? Basi kumuomba Allah na pasina kusema ya Allah ukitaka nipe na ukitaka usinipe. Asiseme Mtume anasema in shi'ta fa'atini fa inna Allah la mustakriha lahu, Allah halazimishwi, si mwenye kutenzwa nguvu Allah. Wewe huwezi kumtenza nguvu Allah, umuombe kwa kunyenyekea, kwa kumshikilia kwamba Allah nipe mja wako, kwa kunyenyekea. Sharti ya tano, sharti ya sita, almuhafadhatu ala awamiri llahi, huyo anayeomba dua muombaji awe ni mwenye kuzihifadhi amri za Allah, wajitinabu nawahihi, na ajiepushe na makatazo yake Allah. Na hayo imekuja kwenye aya, wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Sharti ya saba, an yakuna mat'amaka wa mashrabaka wa malbasaka halalan, hizo nguo za hicho chakula chako na chakula kinywaji chako kiwe ni halali. Ni vitu ambavyo Muislamu hazingatii. Mchana amehangaika katika kazi, lakini umo umo kishadhulumu watu, anakwenda kununua fungu la muhogo, ndizi na vitu vingine kwa pesa ya haramu.
Chakula chake ni haramu, mavazi kisha mdhulumu mtu, mashrab, mavazi yake, kinywaji chake ni haramu, kinywaji anachokunywa ni haramu tupu, mavazi ni haramu, dua yake itapokewa wapi? Nikuja kwenye hadithi ya Mtume wa Allah, mtu ambaye yuko jangwani amesongwa, anainua mikono yake juu, ya Allah, ewe Allah nipe, ewe Allah nipe. Mat'amuhu haramu, mashrabuhu haram, kudhiya bil haram, chakula chake ni haram, kinywaji chake ni haram, yeye mwenyewe mwili wake, wazee wake umemlisha haramu tupu. Fa anna yustajabu lillahi, wapi na wapi Allah kumuitikia dua yake mtu kama huyu? Hii ni kuonesha kwamba dua ina sharti zake, dua ina taratibu zake, lazima Muislamu azifahamu, ili anapoingia katika adhkari yoyote na dua yote, basi ajue kwamba kuna sharti zake. Hizi ni katika baadhi tu ya shurutu dua ambazo maulama wametuwekea, lakini insha Allah tutakuja kuangalia vitu gani vinavyomzuilia mtu asikubaliwe na wala asiitikiwe dua yake. Mambo gani mtu akiyafanya dua yake haikubaliwi, maombi yake hayakubaliwi. Hiyo itakuwa nukta ya pili katika sehemu hii ya adhkar. Vipi mtu dua zake hazikubaliwi, ni kwa sababu gani? Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika, wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.